Nafanya 24 hours kutoka asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi, hatulali hapa. Lakini kitu yenye hatuna hapa ni taa. Taa walituletea taa, lakini taa inawaka tu madakika chache na inazima. Tunaomba Mheshimiwa Lusaka akipenda, kwa sababu alituahidi hapa Matisi taa na hajatuletea. Tunamuomba tu kwa heshima yake, jinsi alivyokuja akatuagiza, akatuambia kwamba atakapopita kura atatuletea taa hapa Matisi. Hatujaona.
Hapa kwetu soko ya Matisi biashara imekuwa ngumu, kuuza hatuuzi. Alafu mi ni mtu wa kwenda 24/7, hatuna mataa kwa hii soko. Tunaomba mheshimiwa wetu Lusaka atuletee mataa kwa hii soko.
Mheshimiwa Dan Wanyama, ulituagiza kama ukasema kwamba tukue na vikundi, tukajaribu, tumekuwa na vikundi, na ukatuagiza mwezi wa 10 uje hapa utufanyie, utusaidie, utujazie hiyo nini yetu, utusupport hustle fund yetu ya wamama. Wamama tuko vikundi 5 hapa Matisi, lakini hatujaona ukituletea hapa hiyo pesa yenye ulituahidi. Ukatuhakikishia kweli Mheshimiwa Dan Wanyama, twakuhitaji hapa Matisi sana. Ukipenda sana urudi, kwa sababu tuliambia mwezi wa 10, sasa tuko mwezi wa 11.
Kulingana na vile hali ya uchumi ilivyo, Matisi tumeumia sana bodaboda. Na tungependa mheshimiwa, kama Mheshimiwa Dani, nitakupea heko kwa kazi nzuri umefanya. Umetembelea wale wamelemewa, umewasaidia. Kwa matanga umetembea, kazi nzuri sana yenye umefanya. Kwa vyule umechenga korofa, tunakupea heko kwa sababu uko mstari wa mbele kimasomo. Kazi yetu ya bodaboda mheshimiwa, barabara ile inatoka Matisi inaelekea Teremi. Hiyo barabara kwa sasa tunavyoongea hivi tumeumia sana kama wana bodaboda. Unakuta tunafinyana na matransit inatokea Ruahaha ikiingia Chwele inakuja mpaka Teremi ikitokea Matisi. Mheshimiwa, hiyo barabara iko bisi sana. Tunaomba utuwekee lamu. Na ukitiekea lamu mheshimiwa, tutashukuru kwa sababu pikipiki yangu mimi nitabadilisha oili, nitabadilisha na tairi. Sitanunua nati ya kufunga pikipiki. Pikipiki yangu imefunjika kwa sababu ya barabara imekuwa mbovu sana. Tafadhali Mheshimiwa Dan, tunakuomba usikie vilio vyetu vya bodaboda. Umesimama na sisi. Asante sana kwa sababu wewe ni kiongozi wetu, tutegemeo tena letu.
Ningependa serikali yetu ya kaunti itembelee mashinani, itume watu kwa mashinani hapa, watuelimishe mambo ya SHI na SHA. Kuna watu wenye hatukumaliza shule, hatuna hata wengine hawana simu, wenye kutoelewa hii mambo ya simu, hatujajua umuhimu wa SHI na SHA. Na magonjwa inatushika hasa wa mama, hata kwenda hospitali kusaa afanyiwe operation, unaona pili inakuja pesa ya juu, ama asae kama miezi bado, hiyo mambo ya bill inaenda juu na ana hiyo gadi. Tungependa watuletee wahudumu ya hiyo hapa mashinani, watuelimishe na tujiandikishe, tufanyie pamoja, tuone hawa watu wanapata pia huduma hiyo.